Mimi niwaeleze tu wa Tanzania, Yanga hii kubwa sana, level zake zishakuwa za mbali. Timu ya mamlaka hii. Ukizungumzia timu za mamlaka, Yanga Afrika ni timu ya mamlaka. Unataka ndo hivyo, utaki ndo hivyo. Kuna muda ifike mheshimu wakubwa. Simba wanatakiwa wakae wajue Yanga ni kubwa, na kama kuna kitu wanapaswa kuja kujifunza nacho, waje hapa wajifunze mfumo wa uwekezaji, jinsi ya kukaa na tajiri na wanachama wakaungana kwa pamoja wakafanya kitu kimoja. Hicho ndo kitu pekee ambacho naweza nikawarahisishia, wasitumie gharama wakaenda Spain, wakaenda wapi, wakaenda wapi. Hela hiyo hawana.
Wanaenda Egypt.
Hawana hiyo hela. Hata ule mfumo walionao Al Ahly sasa hivi wanatamani kuiga kwa Yanga. Huu mfumo sio rahisi. Huu mfumo anao Barcelona, mfumo anao Real Madrid, klabu bora muda wote, anao Yanga Afrika Tanzania. Kwani utumie gharama sasa kwenda Spain? Usije Yanga. Ujiulize wanachama wanasajilije, wanalipaje ada, wakimaliza kulipa ada hela zao zinaonekanaje kwenye mfumo, zinatumikaje? Rais wa Yanga anawezaje kusimamia hela za wanachama na hela za tajiri?
Godi, unadhani ni rahisi hivyo?
Kuja kujifunza. Sasa kuna ugumu gani kama kaja kujifunza TP Mazembe?
Hao wapinzani wenu
Mazembe na Simba mkubwa nani? Kaja kujifunza hapa, timu zimetoka Rwanda kibao zimekuja, timu za Kongo zimekuja ngapi hapa? Yaani Simba wana ukubwa gani kujifunza? Kwani ni dhambi? Mbona watoto wa baba wengi wanajifunza kwa watoto wao, maisha yanaendelea. Kuja kujifunza hapa kwa Yanga kuna shida gani?
mtawafichia siri yao, wamekuja kujifunza.
Kwani kujifunza hata ikiwa hadharani kuna changamoto gani? Yaani mfano wakawasha gari pale, wakaja hapa wakapaki, huu ni ugeni umetoka Simba Sports, kuna moja mbili tatu, nataka kujua changamoto ni nini?
Wewe unadhani itakuwaje Godi? Simba wamekuja kujifunza.
Itakuwaje? Haya, tufanye mshasemwa, mmeenda kujifunza kwa Yanga ndio mnafanikiwa sasa. Mmeenda pale mkaboresha, mkajifunza vizuri, mkafanya. Kuna changamoto gani?
Mtawasimanga, mtawasimanga.
Kwa mfano Simba wao walikuwa na Simba Day, si hatukuwa nayo. Sasa hivi sisi tunayo Yanga Day, hatutambi.
Mnatamba.
Sasa shida nini?
Lakini wao wanasema kwamba
Ujinga tu, wana viongozi wajinga tu. Mimi ndo nikwambie ujinga tu. Kuja kujifunza sio dhambi kama kitu kina manufaa. Yanga tulikuwa tuna Yanga Day, sasa hizi tunayo. Simba alikuwa nayo miaka ya karibuni 10 mbele. Uongo? Kuna changamoto gani Simba akitoka pale Msimbazi kuja kujifunza mfumo hapa? Mfumo wetu mzuri. Hawavuni hela kutoka kwa wanachama, si Yanga tunavuna.
wana wanachama kwanza.
Hawavuni hela kutoka kwa wadhamini, si Yanga tunavuna hapa. Kila siku mikataba hapa. Wanaiga kila kitu, eti na wao wana influencer Simba, mwatoe wapi?
Godi, unadhani ni wakati sahihi wa Murtaza Mangungu?
Wewe unafikiri kuitwa tu influencer na kitu rahisi eh? Sisi mfumo ndo umehitaji influencer hapa. Influencer wanafanya kazi. Nyinyi mnatengeneza tu ma influencer sio kwa kamkumbe kamkumbe influencer.
Kumbe ni mfumo.
Hivi kweli Mandala anaweza akawa influencer? Influencer kabisa. Sana influence nini wewe?
Unazingatia nini kwa influencer?
Wewe kuwa influencer sio jambo dogo. Mandala yule anaweza akawa influencer kweli? Au eti Kisugu naye influencer? Dr. Mo ndo influencer timu anatukana mwenyekiti. Influencer Simba kabisa wale. Ndo wako kwenye mba. Acheni mambo ya kuiga. Njoeni mchukue mfumo hapa. Hii nyumba yenye akili. Vitu vyote vinaenda kwenye mfumo. Mkutano mkuu mnakimbizana wote wanachama wa Simba waingie kwenye mkutano mkuu. Wewe umeona huo mfumo hapa upo? Hapa viongozi wa matawi wanatoka wanaenda. Eti kuboresha matawi pia mnataka Mangungu aje waboreshe matawi. Anaboreshaje matawi Mangungu apeleke hela matawini? Yaani na maana viongozi wa matawi wameshindwa kusimamia matawi yao wakaongoza matawi. Hapa kuna mfumo. Kinachowatesa ni mfumo. Watoke Msimbazi waje Jangwani. Gharama zilitumika hapa, watu wakaenda Spain kwenda kujifunza. Tuliwalipa kwanza Wareno, lakini tukaona mfumo wao ufai, tukaenda kuwalipa La Liga. Mfumo umetupendeza, saizi unatumika na Yanga. Leo hii hata ukiangalia jengo la Yanga, nenda kaliangalie jengo lao. Wewe nenda Msimbazi kapige picha jengo la Msimbazi. Madirisha aliyoyaeka Karume ndio yanayotumika na Simba sasa hivi. Madirisha tu.
Hata maandishi aliyoandika Karume, yani aliyoandika tu Simba Sports Club, ndo hayo hayo maandishi hapo mpaka sasa hivi, yani yako yale yale. Maskini ya Mungu, klabu imechoka, imechoka, imechoka. Na walichoamua wakaona hata kurekebisha hawawezi, wakawapangisha watu. Hao watu hata hao wapangaji kulipaka rangi jengo hawawezi. Mpangaji pia umemwachia nyumba, jengo kulipaka rangi hawezi. Jengo hili hapa kila siku sisi tunafanya,
Matengenezo au marekebisho.
ukiachiwa cha mtu kitunze.
Godi, ni wakati sahihi wa Murtaza Mangungu kuondoka Simba?
Aondoke ende wapi? Murtaza Mangungu kama Yoweri Kaguta Museveni, usiondoke baba. Ukiondoka timu imeuzwa. Ukiondoka yule Mwarabu niliomuona jana ndo wale Waarabu wale waliotoka Sunderland wale ndo wale.
Umeona wapi Mwarabu?
Akiondoka Murtaza Simba imeuzwa. Mimi nakwambia niko hapa. Mfumo wa Simba hauko wazi. Waambieni wauweke mfumo wao wazi. Kuna watu wanauziwa hisa kimya kimya.
Za ndani hizi.
Hizo nakupa mimi. Kwenye bodi ya Simba ya wadhamini. Unajua bodi ya Simba ya wadhamini ndio inalinda mali za Simba. Kama ilivyo bodi ya Simba, ya Yanga ya wadhamini ya kina Mzee Mkuchika. Ndio analinda hizi majengo, mahali unazoziona zote za Yanga inalindwa na bodi ya wadhamini. Kwenye mfumo wetu sisi wanachama, bodi ya wadhamini iko pale pale. Mfumo wa Simba unaifuta bodi ya wadhamini. Maana yake mali zinahama kutoka Simba Sports Club zinaenda kwa Simba Sports Company Limited, ambayo hiyo inasimamiwa na Mohamed Dewji Company Limited. Hiyo Simba Sports Company Limited unaoisikia hiyo ni chombo kimeundwa kipya na Mohamed kwa ajili ya kuhamisha mali za Simba Sports Club kuipeleka Simba Company Limited. Maana yake hata bodi ya wadhamini ya kusimamia majengo na mali zao, maana yake automatically zinakuwa zimeuzwa kutoka kwenye Simba kwenda kwenye Company Limited ambapo mmiliki ni mwingine.
Kwa hiyo kuna upigaji ambao hauko wazi.
Anakuwa mmiliki mweke. Timu inauzwa ile. Mangungu aendelee kukaa pale. Kama wanachama Simba wananisikiliza sasa hivi, waende wakachunguze hicho ninachokwambia. Timu ile inauzwa kutoka Simba Sports Club kwenda Simba Company Limited. Ichukue kutoka kwangu. Nendeni BMT kawaulizeni kwa nini wamezuia pale. Nendeni Lita kawaulizeni kwa nini wamezuia. Simba ilikuwa inauzwa kutoka kwa Simba Sports Club chini ya bodi ya wadhamini kwenda kwa Simba Sports Company Limited, chombo kipya kilichoundwa cha mchongo cha hapa karibuni, cha hivi karibuni kiliundwa chombo cha mchongo kwa ajili ya kuuza mali za Simba. Yule jamaa anadai hela zake, aliwapa sio hela za mchicha na maharage na nini, akati anaihudumia Simba miaka yote, hela alizokuwa anatoa anasema hajapata faida, katumia zaidi ya bilioni 20, anataka hela zake. Ndio watu watakuchukua zile hela waiuze timu.
Kwa hiyo wanachama waachane na
Wale unawasikia wale wanasema wale auze auze, washachukua hela kwa mudi wale. Wale waliopiga kelele jana kwenye ile baa wale washachukua hela, wale wanatakiwa wapige waendelee kupiga mshindo, timu iuzwe, Mangungu aiache timu, timu irudishwe kwa mudi, iuzwe mazima.
wameagizwa.
Wale wametumwa wale. Ndio maana kina JB wamekuwa wakali. Wanaona timu yao inataka kuuzwa.
Ndio maana hawajaungana nao.
Wamesema wao wako na Mangungu, hata mimi nawasupport Mangungu mitano tena.
Haya, God Yanga yupo na Mangungu.